Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba unaendelea kushare nasi maoni ya kwako na comment ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambao unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii, basi usisite kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa zetu za kimichezo na burudani. Lakini kubwa na la zaidi, tunaitazama pia ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC ikimalizika hii leo, wakati wananchi Young Africans wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Kagera Sugar, mchezo ambao Yanga wamecheza ugenini katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, wana Mwanza wakipata burudani. Lakini ilionekana katika mchezo huo haukuwa na ufundi kwa Young Africans baada ya kuwa basi na uchovu wa safari, lakini kutokufanya mazoezi kujiandaa na mchezo huo, ikiwa ni mara baada ya kufanya mazoezi ya mwisho tu siku ya jana kwa muda wa nusu saa, hali ambayo imepelekea waendelee kuwa na uchovu, lakini wakishindwa kuonyesha manjonjo yao ama udambwi udambwi katika mchezo huo. Tuliweza pia kushuhudia substitution tatu zikifanyika, wakati Kibwana Shomari akitoka na Joyce Lomalisa sambamba na Clement Mzize akiingia pia Bernard Morrison, lakini Faridi Musa Malik na Jumaa Shaban. Hali kadhalika pia sabu ya nne ilifanyika ni kwake Abubakari SUREBOY akimpisha Khalid Aucho Daktari. Kocha Nabi Nasruddin alilazimika kufanya mabadiliko haya ikiwa lengo ni kuwapa wachezaji basi mapumziko ya kuweza kupata afueni ya miili mara baada ya uchovu mzito wa safari ya siku mbili kutoka mjini Tunis mara baada ya kumalizika kwa kombe lile la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa mujibu wa kocha wa Kagera Sugar Mecky Mexime, wachezaji wa Young Africans Abubakari Salum SUREBOY pamoja na Faridi Musa Maliki wamesikika wakieleza kwamba wanapelekwa mpute mpute, huku wakiteta na Mecky Mexime akimwambia kwamba kocha, kwa mchezo huu mtatua wachezaji, tuna uchovu mwingi lakini mnatupeleka sana. Na hii ndio kilio ambacho kimesikia kwa wachezaji wa Young Africans, ikionekana wana uchovu mwingi kweli kweli, na ni mara baada ya safari na kukosa wakati wa kupumzika, lakini hali ambayo imeweza basi kuwasababisha warejee uwanjani haraka iwezekanavyo, kutokana na kwamba mchezo huo tayari unahitajika katika bodi ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya Tanzania bara. Lakini sasa Yanga wameweza kushinda mchezo huu, bao pekee kabisa likifungwa na Clement Mzize kunako dakika ya 18 ya mchezo. Dogo huyu ambaye amefunga goli hili basi akitoka kunako timu ya vijana Young Africans, na leo akiweza kufanya maajabu, hali ambayo basi imeendelea kuaminisha kikosi cha Yanga katika mbio za ubingwa, sasa ikiwa imecheza michezo 9 lakini wanazo alama zao 23 mbele ya mnyama Simba ambaye tayari ana michezo mingi na Azam Football Club ambaye tayari naye amekwisha kucheza michezo 11 lakini akiwa na alama zake 23. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mambo yamemalizika kwa siku ya hii leo, alama tatu zikiwa ni muhimu kabisa kwa Young Africans, mbali na kusakamwa katika kipindi cha pili, hali iliyopelekea pia Kagera Sugar wapate penati ambayo hata hivyo walishindwa kuitumia vizuri baada ya mlinda lango Djigui Diarra kuwa shujaa katika hiyo. Unaweza kusema pia hii leo Djigui Diarra ndio man of the match, alama tatu kwa hisani yake, na huyu ndio mwamba ambaye amerudi kwenye ubora wake. Bora umuue kuliko kuacha basi Yanga iweze kufungwa kwa sababu yeye akiwa golini. Ni mchezo mzuri ambao amekuwa nao hii leo, kiwango kizuri ambacho ameweza kukionyesha na vile ambavyo basi ameweza kufanya. Lakini Young Africans anarejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya kandanda. Walikuwa wanasema wao kukaa hapo ni suala la muda tu, na tayari wamekwisha kurejea hapo akiishusha Azam ambayo na yenyewe ina alama 23 lakini imecheza michezo 11, wakati Simba ikisalia alama 21 ikiwa nafasi ya tatu baada ya michezo 10 wanasalia alama zao 21, huku Young Africans michezo ni 9 tu ambayo amecheza lakini tayari ana alama zake 23 kibindoni na anaongoza msimamo wa ligi, jambo ambalo wao wenyewe wanakuambia kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe anasema ukishakaa kileleni kwao kushuka ni tabu kweli kweli, na lazima watu walielewe hilo kwamba wamerejea tena, na hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Lakini Djigui Diarra ndo anachaguliwa kama mchezaji bora wa mechi, huku pia ikielezwa basi kwamba kiwango cha kocha Nabi Nasruddin katika michezo hii kinamfanya kocha huyu kuendelea kuaminiwa ndani ya uongozi wa Young Africans. Na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said anasema kwamba Kocha Nabi bado ataendelea kubaki katika klabu hiyo kwa sababu wao kama uongozi wanaendelea kuyashuhudia mazuri na mengi mema ya kwake ambayo anayafanya. Una maoni gani katika hili? Sisite kutuandikia hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Tumekuchagua nasi tutakuhudumia. Endelea kutufuatilia pia katika chaneli yetu, usisite kutuandikia maoni ya kwako hapa na sisi tutayasoma na kutazama katika taarifa inayofuata. Ni nani kwako unamchagua kama man of the match kwa siku ya leo? Usisite kutuandikia hilo, lakini endelea kusubscribe channel hii, share na kwa wengine ili waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.